Ufisadi tumechoka nayo. Mtu anaendelea kushikilia wizi wa mali ya umma na Wakenya wamefunguka macho, wamesema sisi hatutaki kuibiwa pesa yetu, alafu wewe bado unaendelea kuiba.
Yes. Yes. Yes.
Wewe ni mtu tutapelekana na wewe wapi? Huyo Gachagua hana tofauti na Ruto.
Yes.
Hata huyu Wamalwa hana tofauti na Ruto, hata huyo Matiang'i, hata huyo Kalonzo.
Yes. Yes.
Kama wanapenda ukabila, kama bado wanaendelea na wizi, kama wanaendelea na hiyo utapeli, na kama bado wanaendelea na ufisadi, hawa jamaa wote ni the same.
Yes. Yes.
Kwa nini sasa tuwachukue? Heri hata tusimamishe mtu hajawahi kuwa kwa siasa tupigie yeye. Hata huyu Maraga nasikia watu wanasema kidogo kidogo ni project.
Yes.
Hiyo inaweza nikwaza roho sana. Tunaweza taka watu kama Maraga wako na stand na wako na integrity.
Yes.
Lakini sasa tukisikia mtu amesema ati Maraga ni project ya sijui Ruto, sijui Ruto alimpea kazi. Ile siku tutapiga uchunguzi wetu vizuri na tuhakikishe na tujue kweli huyu Maraga ni project. Hata yeye, hata kama tunampenda aje, tunamkataa. Sisi hatutapelekwa kwa shimo ingine tukiona ati tunasema ati heri huyu.
Yes.
Si nyinyi mlisema ati oh, Raila na Uhuru wote ni the same. Huyu Ruto hako afadhali kwa sababu Ruto alijitoa kidogo kando akaanza kupinga serikali akiwa ndani. Imagine mtu ni deputy president anakuambia president wake hawezi kazi, anakuambia serikali imeanguka, alafu anakudanganya wewe ati umpe yeye kura.
Yes. Yes.
Na walikuwa wanakula pamoja na walikuwa wanaiba pamoja.
Yes.
Hiyo upuzi ndio tutaenda kufanyiwa hapa mbele, tupewe project ingine.
Here with me, I have got some of the individuals who are very happy. Some of them, they have got their own maybe informations they could share about that Matiang'i. Sijui kama maybe ndugu unaitwa nani?
James Mulamba.
What can you say about the homecoming of Fred Matiang'i?
Huyo jamaa anatuharibia tu wakati.
Kwa nini?
Sasa huyo ni mtu mnataka kupea upresident.
Ehe, ambia watu, ambia watu.
Bwana Matiang'i ni joka. Matiang'i sio mtu anafaa apewe uongozi, sababu Matiang'i ni project ya Uhuru.
Yes.
Matiang'i ni project ya Uhuru. Matiang'i ni project ya Uhuru.
Ehe.
Sasa kama nyinyi mlikataa Uhuru, si mlikataa Raila sababu ya Uhuru, na huyo Uhuru pia mkamkataa.
Yes. Ehe. Yes.
Sasa mnakubali aje project yake? Hiyo ndio kitu ya kwanza inaangusha Matiang'i, kwa sababu haezi jitoa kwa hiyo mtego.
Yes.
Matiang'i angekuja na chama ingine, ama angekuja independent, ama akuja atengeneze chama na watu wengine hapa, sababu watu wako wengi Kenya wako ready kutengeneza chama kutoa hii serikali. Hapo tungeanza kumsikiza. Lakini kukuja na chama ya Uhuru, hiyo ni kuendeleza hiyo wizi ya Uhuru. Wewe unajua Uhuru ameiba trilioni ngapi za Eurobond? Zile maloni Uhuru amechukua akaweka huko Swiss Bank, ndio anachukua kampeni Matiang'i nayo. Yaani pesa yetu amechukua kama loan, haijatusaidia sisi wa Kenya, ndio anatumia kukampenia Matiang'i. Kwani sisi tutakuwa wajinga namna gani? Ati sasa tukubali mambo ya Uhuru na huyo Matiang'i wakuje waendeleze kutuibia hapa. Kwanza Matiang'i ni dikteta, kwani nani ajui? Matiang'i ni dikteta mkubwa kuliko hata William Ruto.
Yes.
Matiang'i ni mtu huwezi mwambia kitu.
Ehe.
Kama kwa saa hii kuna Mkenya hajajua Matiang'i ni dikteta.
Yes.
Sasa huyo Mkenya amelala usingizi wa inaitwa fofofo.
Yes.
Inabidi afungue macho na amuke. Hiyo kitanda avunje na hiyo blanketi atupe mbali.
Yes. Yes.
Matiang'i ni dikteta. Ile hatuko sure vizuri ni kwamba kama ni dikteta mzuri ama ni dikteta mbaya. Kulikuwa na dikteta mzuri hapa Tanzania anaitwa Magufuli. Magufuli alikuwa dikteta mzuri. Anasema tunaenda hivi na tunaenda hivi. Anasema nyinyi wazungu, nyinyi wa China, hamtabeba minerals zetu hapa Tanzania kama hamjatengeneza factory ya kuprocess minerals hapa Tanzania. Si mnakumbuka Magufuli alienda hadi kwa bandari ya Tanzania kuangalia wa China wakimdanganya wamebeba mchanga. Hiyo mchanga ikafanyiwa screening, wakapata wa China wanabeba dhahabu kutoka Tanzania, wameificha kama mchanga.
Yes. Yes.
Kwa nini China ichukue mchanga Tanzania? Kwani China hakuna mchanga? Sasa huyo ni dikteta mzuri.
Yes.
Dikteta mwingine mzuri Afrika ni Muammar Gaddafi.
Yes.
Wazungu walitudanganya Muammar Gaddafi ati alikuwa mbaya.
Yes.
Wacha sasa mimi nikuulize. Mtu anasema Afrika isikuwe na trade barriers. Anasema Africa countries isikuwe na visa. Wewe ukitoka hapa uende Zambia hakuna visa. Wewe ukitoka hapa uende South Africa hakuna visa. Mtu anakuambia Afrika ikuwe na currency moja, ikuwe na pesa moja. Ukienda Tanzania unanunua na currency ya Afrika.
Ukienda Egypt unanunua na currency ya Africa. Tutoe hii mambo ya foreign exchange kwa countries ambazo hao watu ni the same na wanaongea lugha the same. 70% ya watu wako Afrika wanaongea lugha the same.
Yes.
Kwanza Kiswahili
Songea hapa, songea hapa.
inaongelelewa kwa lugha ya Kiswahili inazungumzwa kwa country kama 10.
Sasa kwa maneno machache tena mafupi, uko na nini yenye unaweza ambia Wakenya wewe sasa kama wewe?
Mimi nasema Kenya inahitaji mkombozi, maana sasa saa hii mwenye amekalia kiti ni Barnabas, ni dikteta mkubwa, ni mwizi mkubwa, ni muuaji mkubwa na ni jamaa haogopi kuiba.
Yes. Yes.
Jamaa analeta PPP contracts ndio aibe kwa jina ya Ataki, kwa jina ya Adani, kwa jina sijui ya Mchina, lakini ni yeye.
Yes. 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 Yes.
Hii Kenya inahitaji mkombozi na sio huyo jamaa, na sio huyo Uhuru, na sio project ya Uhuru, na hata huyo mkombozi huenda ikawa hata sio Raila, huyo mkombozi huenda ikawa hata sio Kalonzo, na sio project ya Kalonzo.
Yes. Yes. Yes.
Hata huyo Matiang'i hawezi tusaidia. Hawa jamaa wote ni the same. Hawa jamaa wanajua hii siasa ya Kenya vile iko na wanajua kutupanga na kutuchezea akili. Ndio sababu unaona mtu kama Eugene Wamalwa, a very progressive leader, bado ameshikilia ukabila.
Why do you think maybe you are talking about the same? Is it maybe because unaweza kuwa biased kidogo? Do you believe that you are not biased over this issue?
Sasa mimi niko bias namna gani?
Yeah.
Mtu anaendelea kushikilia ukabila na 35 million Kenyan youth wamemwambia ukabila tawe. Huyo ni mtu tunasikiza? Mtu anaendelea kushikilia ufisadi na sisi wa Kenya tumesema ufisadi tumechoka nayo.
Yeah.
Mtu anaendelea kushikilia wizi wa mali ya umma na Wakenya wamefunguka macho, wamesema sisi hatutaki kuibiwa pesa yetu.
Yes. Yes.
Alafu wewe bado unaendelea kuiba.
Yes.
Wewe ni mtu tutapelekana na wewe wapi? Huyo Gachagua hana tofauti na Ruto.
Yes.
Hata huyu Wamalwa hana tofauti na Ruto.
Yes.
Hata huyo Matiang'i, hata huyo Kalonzo.
Yes.
Kama wanapenda ukabila, kama bado wanaendelea na wizi, kama wanaendelea na hiyo utapeli, na kama bado wanaendelea na ufisadi, hawa jamaa wote ni the same.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa nini sasa tuwachukue? Heri hata tusimamishe mtu hajawahi kuwa kwa siasa tupigie yeye. Hata huyu Maraga nasikia watu wanasema kidogo kidogo ni project.
Yeah. Yes.
Hiyo inaweza nikwaza roho sana. Tunaweza taka watu kama Maraga wako na stand na wako na integrity.
Yes.
Lakini sasa tukisikia mtu amesema ati Maraga ni project ya sijui Ruto, sijui Ruto alimpea kazi, ile siku tutapiga uchunguzi wetu vizuri na tuhakikishe na tujue kweli huyu Maraga ni project. Hata yeye, hata kama tunampenda aje, tunamkataa. Sisi hatutapelekwa kwa shimo ingine tukiona ati tunasema ati heri huyu.
Yes.
Si nyinyi mlisema ati oh, Raila na Uhuru wote ni the same. Huyu Ruto hako afadhali kwa sababu Ruto alijitoa kidogo kando akaanza kupinga serikali akiwa ndani. Imagine mtu ni deputy president anakuambia president wake hawezi kazi, anakuambia serikali imeanguka, alafu anakudanganya wewe ati umpe yeye kura.
Yes. Yes.
Na walikuwa wanakula pamoja na walikuwa wanaiba pamoja.
Yes.
Hiyo upuzi ndio tutaenda kufanyiwa hapa mbele. Tupewe project ingine ambayo ni ya Uhuru ama project ingine ambayo ni ya Ruto na tuipigie kura.
Thank you.
Kupigia project kura ni kama kupigia mwenye amemtuma.
Thank you so much. That was who? That was who?
Swali kabla aondoke, swali lako, swali, the last
That was who?
James Mulamba.
That was James.
question before he exit.
So guys,